Hapa tunaungana na meneja wa kikosi chetu Walter Harrison, Mchaga wa kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu ambaye amepata mafanikio. Nyumbani kwao ni Rombo, Kishumundu au ni Kiboroloni?
Kwetu Mwika.
Mwika.
Unapajua Mwika?
Nilishakuja kule Mwika.
Umeshakuja?
Nilienda Mwika kule wakina Walter, na Walter akanifanya mimi kuwa kama David Beckham, kijiji kizima akakiita kuja kunitazama. Uongo kweli?
Wewe sikia.
Bwana ni Walter Harrison, na kule Mwika kuna medali ya CAF Confederation iko kule, kuna medali za kombe la FA sasa hivi linadhaminiwa na CRDB Bank, kuna medali za ligi kuu ya NBC, kuna medali za ngao, kuna medali za kutosha. Bwana Walter, hongera kwanza kwa mafanikio ambayo unayapata mzee.
Shukran. Alhamdulillah.
Najua hili swali hujawahi kuulizwa popote pale, hujawahi kuulizwa popote pale hili swali. Wakati unafatwa kutoka KMC unakuja Young Africans, ulikuwa na kofia kule ya kuwa mtendaji mkuu, yani CEO.
Yes.
Ilichukua muda gani kuelewa vision ya President Engineer Hersi hadi ukaona hapana, acha nitoke majukumu haya niende kwenye klabu ya wananchi?
To be honest, ilikuwa ni it was very simple decision kufanya kutokana na kile ambacho tayari nilikuwa nimeshakiona Young Africans walikuwa wanakifanya. So kwa mimi, kwa mapenzi ambayo nilikuwa nayo na kile ambacho nilikuwa naona kinaenda kufanyika, nilikuwa convinced kirahisi sana kuamini kwamba hii ni sehemu sahihi ya mimi kwenda kuwa. So to be honest, haikuwa kazi ngumu, ilikuwa kazi rahisi sana, na tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tuliweza kukubaliana kwa wakati ule na mafanikio ambayo tumeweza kuyapata sasa hivi. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo maamuzi ambayo tuliyafanya yalikuwa ni maamuzi sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Yeah.
Walter, tuna story moja bana kuhusu wewe ina trend sana kwa mitandao ya kijamii. Kwenye mechi za Yanga sasa hivi kuna kidude fulani hivi unaonekanacho nyuma, huwa unakiweka hapa. Kumekuwa na maswali mengi na majibu mengi mitandao ya kijamii, tukasema tukikupata leo tukuulize. Kile ni kifaa gani na kina msaada gani kwenye mechi?
Kile ni kifaa cha mawasiliano ambacho kinarahisisha mawasiliano kati ya kwangu mimi kama team manager. Napokea mawasiliano kutoka kwa madaktari pindi ambapo wanaenda kumtibia mchezaji ili kuweza kujua kama mchezaji anaweza kuendelea au tunalazimika kufanya mabadiliko. Lakini kinanifanya niwasiliane pia na fitness coach pindi ambapo tunataka kufanya mabadiliko. Wakati anafanyisha wachezaji mazoezi, lazima nimwambie bwana, hebu niitie Bakari hapo, niitie Job, niitie Aziz, niitie Pacome. Kwa hiyo inarahisisha mawasiliano kati yangu mimi na yeye, lakini pia inarahisisha mawasiliano mengine ya kimbinu ambayo nawasiliana nayo kati ya kwangu mimi na video analyst ambaye anakuwa yuko juu. Kuna vitu ambavyo anakuwa anaviona ananipa na vitransmit kwenda kwa technical bench kwa maana ya coach Gamondi kupitia kwa coach msaidizi Musa Ndao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinaendelea. Yani unaniona nimekaa pale, lakini kuna vitu nasikia. Labda video analyst anakuambia kuna kitu kinatakiwa kifanyike ABCD, unatakiwa ufikishe message kwa kocha haraka. Unakimbia kwa kocha unaenda kumwambia.
Tuibie siri, ni simu ya kawaida au ni kifaa ambacho klabu imeinvest kuhakikisha inaunganisha mawasiliano yote?
Hivi ni vifaa vya mawasiliano ambavyo tuko navyo wote, ambavyo ni klabu imeweza kugharamia kwa kuweza kuvileta. Kwa hiyo kwangu mimi na mawasiliano na mtu ambaye yuko na mawasiliano na fitness coach, na mawasiliano na video analyst, na mawasiliano na madokta. Kuna watu ambao wanakuwa vyumbani, tunawasiliana nao watu wa ulinzi, so tunakuwa connected wote kwenye channel moja ambayo tunawasiliana kwa mtu ambaye anakuwa na taarifa ambayo ni useful kwenye mchezo husika au kwa wakati ule tunawasiliana and then tuna take action.
Hey.
Yeah.
Nyie. Najua mlikuwa mnajiuliza sana kuhusu hili swali, na leo nikasema kabla sijakwenda kwenye maandalizi ya mchezo nimchombeze kidogo meneja atufungukie. Ukiona mtu anachukua 5, mtu anapigwa 3, mtu anapigwa jumla goli 7, ujue kuna uwekezaji mkubwa klabu inaofanya.
Na unataka kuuliza tena na iPad ilikuwa nini?
Sio tu iPad, nitafika huko, nitakuja kwenye iPad. Kuna uwekezaji mkubwa klabu inaofanya na sio uwekezaji wa makelele.
Yeah, sure.
Bosi wetu Ghalib Said Mohamed, maua mengi apokee. Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais na kamati nzima ya utendaji inafanya kazi nzuri kwenye kuitoa klabu yetu hapa kuipeleka kwenye level nyingine. Sio tu maandalizi ya kwenye pitch, lakini pia kwenye teknolojia. Young Africans tunapiga hatua sasa hivi kwenda mbali zaidi. Inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Wote, kabla sijagusa kwenye masuala hayo ya iPad, Hebu tujuze kidogo hali ya timu ilivyo. Of course, mechi iliyopita tulimuona Pacome Zouzoua akianza dakika chache kidogo, mwalimu akimpa.
Yeah. Yes.
Tumeona amesafiri pia kuja hapa na sasa hivi anaendelea na mazoezi. Tugee hali ya timu kwa ujumla, lakini pia ripoti ya majeruhi kwenye timu yetu.
So far so good, kila kitu kinaendelea sawa kwenye camp yetu kwa maana ya timu nzima, na baada ya mchezo wetu uliopita wa FA hatua ya robo finali dhidi ya Tabora, leo tumefika Kigoma kwa maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Mashujaa, mchezo wa ligi ambao ni muhimu kuelekea kwenye kutimiza malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. So kikosi kiko vizuri kabisa, tumesafiri na wachezaji 20, wachezaji ambao watakuwa available kwa mchezo husika. Kwa hiyo wote ambao wako hapa ni wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo wa kesho kama ambavyo unajua 11, 9 kwenye benchi. Kwa hiyo tuko 20 kwa ajili ya mchezo wa kesho. Lakini kwa ujumla wachezaji ambao walikuwa majeruhi, Jonas Mkude pamoja na Joyce Lomalisa wanaendelea vizuri na mazoezi na walikuwa kwenye hatua za mwisho za recovery, na kutokana na mchezo huu kuwa karibu baada ya wao kuweza kurejea kutokana na maelekezo ya fitness coach lakini pia na daktari, haikuwa sahihi kwa wao kusafiri na timu kwa sababu hawajawa kwenye rhythm nzuri sana. Kwa hiyo wakawa wamesalia pamoja na wachezaji wengine ambao wanaendelea na program pale Dar es Salaam. Kidogo jana alipata knock kidogo Augustine Okrah, lakini sio kitu cha kuhofia, anaendelea vizuri na tunategemea tukirudi Dar es Salaam atakuwa kwenye mazingira mazuri ya kuwa sehemu ya kikosi. So ukiachana na hawa ambao walikuwa kwenye majeruhi madogo ambayo wanarejea, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye yuko kwenye majeraha. Watu wote wako vizuri, wako tayari kabisa kujiunga na timu itakaporejea Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Kagera Sugar.
Asante sana manager, na nikushukuru kwa mahojiano mazuri, umefunguka mengi mazuri, na nikuache ukaendelea na shughuli nyingine.